Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Okay, wanasema ukijiona unajua kila kitu ujue umeshaanza kufeli. Kakaako first born wa taifa, State Outer BM Headquarter. Leo kwenye new interview and a new day niko na Little State Outer Tanta Empire yake King Fenya. Inakuwaje?
Poa poa.
Uko vizuri?
Fresh.
Mbona kinyonge mzee?
Hamna, tuko poa.
Eh?
Tuko poa.
Tunaishi kinyonge sana au baridi?
Nakubali. Fresh.
Mvua imekuchapa kipindi unakuja.
Eh, tumenyeshewa kidogo.
Imekuchapa sana.
Kidogo.
Pole sana mzee.
Asante sana.
Waambie wabongo tunafanya mchongo gani kwanza, yani ni muziki, ni biashara, ni nini yani unafanya?
Naitwa Little Diamond. Nafanya mziki wa Bongo Flava.
Little Little Diamond.
Little Diamond.
Kwa nini Little Diamond?
Nimejiita Little Diamond kwa sababu kwanza namkubali sana Diamond. Alafu kingine watu wangu wa karibu wanaonifuatilia ndo walipendekeza ningekuwa Little Diamond ingependeza sana, ndio maana niliamua kutumia hilo jina Little Diamond.
Mchongo ni kumkubali tu bwana Diamond, ndio maana wao utumie jina lake, na akisema afate zile haki za kisheria akakushtaki na kwaje?
Yeah, inawezekana, lakini the way ambavyo mimi mwenyewe ni fan wake, sidhani kama anaweza kufanya kitu kibaya kusema kwamba mimi namkubali.
Tumeona mafani wake wanajiita rafiki wa Diamond, sijui kaka wa Diamond, uncle wa Diamond, ila walio wengi hawaimbe mzee. Ila wewe unaimba afu unajiita Little Diamond. Haina shida yote hata kwenye management yako nayo pia imesupport ujiite hivyo.
Sidhani kama kuna tatizo kwa sababu mashabiki zangu ambao wamenisikia tangu mwanzo naimba, nafanya mziki, walikuwepo wananiita Diamond Platnumz kwa sababu toka shule nafanya mziki. Sasa nimetembea na jina Diamond Platnumz, nafanya mziki, nafanya shows mbalimbali. Ikafika sehemu na mimi mwenyewe nikaanza kuimba sasa mziki wangu mimi peke yangu. Ndio maana nikaamua jina langu nikalimodify kutoka Diamond Platnumz mpaka Little Diamond. Sasa nikapoteza uhalisia kwa sababu mashabiki zangu ndio walioniita Diamond.
Okay. Kwa mwanangu ukiwa unapiga ngoma una switch kama Simba, si ndio?
Ya, inawezekana lakini sio moja kwa moja kwa sababu kazi zangu zipo na zinasikika, kila mtu atajaji anavyoona yeye. Nipo direct kama Simba au tofauti.
Kweli. Hivi kwenye harakati zako za muziki umewahi kufanya cover labda za bwana Diamond?
Cover za bwana Diamond sijawahi kufanya, lakini nilikuwa naimba muziki ya Diamond shule na change kutoka story aliyoimba yeye, mimi napeleka katika maadhi ya shule.
Yeah.
Ndio nilikuwa nafanya kihivyo.
Okay, sawa. Kwa sababu wewe target ni kutoka na mwisho wa siku watu wanafanya cover na zikifanya poa huwa unajikuta wale mastaa wenye nyimbo zao huwa wanawaposti kwa sababu wewe ni fani wake na unatumia jina lake pia. Hujawahi kuwaza kwamba nifanye ngoma ya bwana Simba afu nitaishare tu kwenye mitandao, huenda siku moja wakutana nayo?
Ya, nishawaza kufanya na kwa sababu na management yangu inaniangalia kazi ninazofanya na producer wangu yupo hapa. Sio mbaya, sio wazo baya, lazima tutafanyaga kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Little ana ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa ngoma niliyofanya nimetengenezea video ipo moja.
Okay.
Ipo moja inaitwa Basi.
Inaitwa Basi.
Ndio, nimefanya kwa King Fenya pale Pango Records. Na director wa video amefanya Kenny.
Okay.
Nayo moja.
Sawa, we upo kwenye management ipi yani ambayo tayari na kusimamia muziki wako sasa hivi? Kwa sababu nimekuona umekuja hapo uko na King Fenya. Ndo anayekusimamia pia au inakuwaje?
Ya, ni King Fenya ananisimamia muziki wangu, lakini pia support kubwa ya muziki naipata kutoka kwa brother zangu mmoja anaitwa Alphonse, yupo Bunda.
Okay.
Ndiye anayenisupport kifedha, ushauri na vitu vingine, bila kumsahau brother Fenya hapa ananisaidia.
Okay. Kwa hiyo upo kwenye management ya Tanta Empire au upo kwenye ya huyo bro, unafanya kazi chini ya huyo bro, unafanya kazi chini ya Fenya?
Kwa sasa moja kwa moja nafanya kazi ya huyo bro ambaye yupo Mwanza, anaitwa Makene, anaitwa Alphonse Makene.
Okay, kwa hiyo kumbe tulivyowatambulisha Watanzania kwamba umetokea Tanta Empire tumewadanganya, si ndio?
Ni kweli, ni kweli natokea Tanta kwa sababu kazi zangu zote zinapita mikononi mwa Tanta Empire na zinasimamiwa na Tanta Empire.
Okay. Kwa hiyo bro anawekeza mchongo, lakini wale majamaa ambao wanapushi mziki mjini, twende radio, twende hapa, twende hapa, ni wale jamaa wa Tanta Empire, si ndio?
Exactly.
Oh yes, sasa ulipofika pale kwenye ile management umekuta wasanii wangapi ambao tayari wako chini ya label ile?
Yeah, nimekuta wasanii baadhi, wapo wakina Palo, wapo wakina Jason. Yeah, nimekuta wasanii maana wamenionyesha ushirikiano kwa kusema kweli.
Yeah.
Ndio.
Sawa, nakubali. Ni vitu gani ambavyo Little anavitazama kabla ya kusaini mkataba na lebo yoyote, au hatujasaini mkataba tunafanya tu kazi kama washikaji?
Ya, kwa sasa sijasaini mkataba sehemu yoyote, na endapo itatokea deal ya kusaini mkataba, kwa upande wangu mimi, huyo meneja wangu Alphonse, tupo tayari kusaini mkataba kwa mtu yeyote ambaye anaweza kusupport muziki wetu, na vitu tunavyoviangalia kwa sasa sio maslahi kivile, tunaangalia tufanye kazi kwanza.
Okay.
Tukishafanya kazi nzuri, wananchi wazipokee vizuri, ndo tutaangalia next tunafanyaje.
Okay, sawa. Harakati zetu za muziki zimeanzia yani Bunda au huwa zinafanyika Mwanza? Kwa sababu umesema bro ambaye anasimamia muziki wako yuko Bunda pia, si ndio? Kwa hiyo wewe unafanya harakati zako Bunda, sasa hivi ndio umekuja Mwanza kwa ajili ya kufanya track hapo Pango Record, au imekuwaje? Au umehamisha makazi yao kabisa hapa hapa Mwanza, au wewe huwa ni mtu wa wapi kabisa?
Yaani mimi moja kwa moja ni mtu wa Bunda. Hapa Mwanza nipo kwenye harakati za muziki tu.
Okay.
Nafanya muziki, nipo pale kwa bro, nikitoka Bunda nikija Mwanza nafika kwa Brofenya pale.
Okay.
Ya, nafanya muziki afu narudi Mwanza, narudi
Sasa hivi makazi kabisa ni Mwanza au ni Bunda bado?
bado Bunda. Sema ambapo tutapata mtu yote anaweza kutushika mkono, mimi na bro wangu Makene pale. Ya, uwezo wa kuhamia popote pale upo.
Sasa mwanangu, Sintanta Empire wapo na wana studio, wana vitu kibao, lakini pia wanafanya kazi na Mastermind ambayo ni watu ambao wanahusika na video production. Imeshindikana kabisa kushika mkono, bado kuna vitu hawajavikiza ambavyo unavihitaji wewe?
Hapana, haijashindikana kwa sababu napotoka Bunda na kuja Mwanza kwenye nyakati za muziki, wao ndo wanao make sure nafikia sehemu salama na kuwa salama mpaka naondoka Mwanza.
Kwa sababu umesema ukipata mtu ambaye anaweza kushika mkono wewe fresh tu mnaishi. Vipi wakina Fenya, imeshindikana au bado hujawagusia huo mchongo? Au kwanza mrekodi track ziendeende alafu mwisho wa siku michongo mingine itafuata?
Ewa, mimi nafikiri kwa sasa nijaribu kuonesha kwanza nilichonacho. Jaribu kuonesha kwanza uwezo wangu mimi kwenye muziki, then ndo anaweza akaamua dogo tumshike mkono au vipi.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda akitokea Mapromo Entertainment, kwa sababu pia ndo naweza nikasema ni ndo yani mtu anaifanya vizuri sana kwenye swala zima la kusimamia wasanii. Sasa hivi anasema bwana, mimi namtaka Little, lakini Little tunajua yuko Tanta Empire. Tunachomoka kule tunakuja huko, au inakuwaje?
Yeah, inawezekana kwa sababu tutafuata hatua zinazostahili, kwa sababu naamini hamna kinachoshindikana, cause bado sijawa sehemu moja rasmi.
Okay.
Unaona, inawezekana. Kwa hiyo ikipatikana mtu akunishika mkono, kusimamia kazi zangu, ya, na hakika inawezekana kabisa.
Sawa. Tunaishi naye au sio? Baridi kabisa.
Fresh.
Hivi Little tuna mahusiano eh?
Kusema kweli sina mahusiano yoyote kwa sababu nimefocus kwenye muziki wangu. Ya, na malengo na muziki wangu kufikia sehemu fulani ili Watanzania na mimi wanielewe fulani anafanya nini. Hatuwezi kuanza kujiingiza kwenye mahusiano sasa hivi.
Kweli.
Kweli.
Kwa sababu wasanii wengi sana ambao tunawaona wameenda wamekuwa wakubwa, before walikuwa na shughuli zao, lakini pia hata kama wamekuwa wakubwa pia bado wana shughuli ambazo zinaingiza pesa. Little anafanya mchongo gani, au yupo tu mwanamsiga anamtegemea bro awekeze mtonyo na vitu vingine viendelee?
Ya, sio kwamba nimetulia na msubiri bro awekeze, hapana. Yani bro ana harakati zake na mimi pia na harakati zangu pale Bunda. Naingiza mpunga, bro anaingiza, mwisho wa siku tunakutanisha mpunga mezani, tunafanya kitu. Ya, sio kwamba nimekaa na msubiria blaza, nitamuumiza.
Sawa. Hivi Bunda hakuna studio eh? Au zipo na tumeamua tu kubadili mazingira?
Bunda studio zipo. Bunda studio zipo na zinafanya mziki mzuri. Yani kipindi mimi nimeanza mziki, yani nilitamani sana nifanye kazi na Blaza Fenya, ndio maana nikawa nimemcheck direct Fenya. Ya, ila studio Bunda zipo.
Nakubali. Best Nasso ni msanii ambaye anatokea huko kanda yenu huko. Kitu gani ambacho unajifunza kwake?
Kitu ambacho naweza nikasema najifunza kutoka kwa Blaza, kwanza Blaza ni mvumilivu. Ni mvumilivu kwenye game kwa sababu yupo kwa muda mrefu sana. Na mziki wetu kule Bunda sisi ndo inatakiwa tupambane tufikishe sehemu. Kutoka kwa Best Nasso najifunza kuwa mvumilivu kwenye game, kuwa na nidhamu kwa sababu Blaza ana nidhamu sana. Tushakutana naye, tunaongea naye tu kipindi cha sijaanza mziki, kuongea naye kawaida, hatuvimbii kama wasanii wengine, akishatoka kidogo anavimba.
Okay. Yeah.
Anajifunza vingi kutoka kwa Best.
Unatamani kupata mafanikio kama ya Best Nasso?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Yanakuinspire.
Anani-inspire, ndio maana anapambana.
Kuna Wanyamwezi huwa wanasema Best Nasso ni msanii wa kanda, yani wanamaanisha msanii wa kanda ya Ziwa, lakini kuna baadhi ya matobo huwa atoboi kabisa. Unahisi hiyo kauli ina ukweli? Na kama ina ukweli, na unatamani kuwa msanii wa kanda, yani utusumbue tu kanda ya Ziwa hapa tukujue Little ni mtu fulani anafanya hiki na hiki, lakini matobo mengine tuwaachie walioko juu.
Hapana. Hapana, Best Nasso sio msanii kusema kanda ya Ziwa tu eti pengine atoboa, anatoboa. Best Nasso kafanya ngoma na kina Nay, kafanya ngoma na kina Gigi, kafanya ngoma na wasanii wakubwa. Ana muziki yake inachezwa kanda zingine. Sio kwamba inachezwa kanda ya Ziwa tu. Sema hao wanaosema hivyo wanamuona labda Nasso kawekeza sana kanda ya Ziwa, ana support ndugu zake wa kanda ya Ziwa, muziki yake anafanya sana kanda ya Ziwa. Ndio maana labda wanasema kwamba Nasso ni msanii wa kanda ya Ziwa, lakini sidhani kama kuna ukweli wote kwenye hizo kauli.
Okay. Nakubali. Mara ya kwanza Little kuvuta bangi ilikuwaje?
Mara ya kwanza kuvuta bangi, mshikaji wangu. Yaani kusema kweli sijawahi kuvuta bangi na kweli.
Kweli mwana? Hatujai kugusa kabisa.
Bangi, pombe sijawahi.
Kabisa.
Na sitegemei.
Kuna wasanii wanasema da, mimi bwana siwezi kupanda stage bila kuwa na mzuka wa bangi. Umewahi kufanya show yoyote na ukiwa hujavuta kabisa na ilikuwaje?
Show nishafanya show kadhaa. Niko fresh tu kwa sababu sijawahi kuvuta, sitegemei kuvuta. Yaani nafanya nimeridhika, nafanya kitu kutoka moyoni ninachokipenda. Yeah, unafanya kitu kina happen, kitu fresh tu, sio lazima uvute bangi.
Lakini kuna wasanii ambao unawajua wanatumiaga bangi eh?
Ndio, tunawajua, tunawafuatilia mitandaoni, tunawaona, sometimes wanapiga nazo picha, tunaziona. Yeah.
Wasanii kama hao ambao unajua kabisa wanavuta bangi na wanafanya vitu ambavyo of course vinaboa. Ukiwa unafuatilia kwenye account zao labda za IG, Instagram namaanisha, kitu gani huwa kinakukwaza?
Yaani zile post wanazoposti kwamba unakuta wanapost wameshikilia masigara hivi au wanapost wanatoa moshi mdomoni. Unaangalia unachana nazo tu kwa sababu ndio maisha waliochagua wao.
Okay. Kweli. Ungekuwa waziri wa Wizara ya Habari na Utamaduni na Maendeleo, ungefanya kitu gani kwa wasanii ambao wanafanya hizo michongo?
Yaani hao mimi sidhani kwamba tunaweza sidhani kwamba kuna kitu kinachoshindikana. Ni kuwaelekeza tu, wataelewa mwisho wa siku. Wanafanya mziki, maana kwamba wanaopenda mziki. Wataachana nayo mambo ya ajabu ajabu, watakuja kwenye game.
Okay, poa. Tumesema tuna track moja ambayo tumerekodi kwa King Fenya pale Pango Record na umeshoot na director Ken, si ndio? Track ile iko tayari na inaitwaje? Vipi, ushai upload YouTube au bado? Na kama bado tuna upload lini?
Ya, track nimefanya moja Pango Records inaitwa Basi. Nimezungumzia mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu ambaye tabia zake zilinishinda, ndo nikawa nimeamua kuachana naye ili nifanye mambo mengine. Track kwa sasa tayari ipo kwenye social networks, ambapo YouTube unaweza ukaicheck pale, kwenye my YouTube channel unaandika Little Diamond, Little Diamond, utaikuta ngoma pale, utaicheki na mimi itakupendeza. Ile pale inaangaliwa na mtu yeyote yule, sio kwamba imefanywa ovyo labda zile picha mbaya, hapana. Mtu yeyote anaweza kuangalia, unaweza kuangalia na familia pia. Ya, na YouTube pia, Instagram kuna link pale pia. Anayenifuatilia Instagram anaweza kutumia link kwenda YouTube kuicheki. Instagram unanipata kwa jina I_am_little_diamond. Unanipata pale pia, utakuta link itakupeleka moja kwa moja kwenye ngoma yangu, na Facebook pia napatikana Little Diamond.
Oh yeah. So unajua Dar es Salaam kunaye bwana Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri sana duniani kwa sasa hivi. Lakini kanda ya Ziwa tunaye mwamba anajiita Little Diamond. Yaani nimemuuliza vitu vingi kwa nini amejiita hilo jina, nasema ni kwa sababu ni fan wake mkubwa, ni mtu ambaye anamshabikia way back. Lakini hajawahi kufanya cover kabisa ya nyimbo ya Diamond, lakini anasema anaweza fanya siku yoyote. Na anachodai ni kwamba kwenye IG yake anatumia im_retro_diamond. YouTube pia anatumia Little Diamond. Ukifika pale utakuta michongo yake kibao. Cha kufanya ni kuendelea kumfuatilia ili kumsupport, kwa sababu tukimsupport akiwa mkubwa tunapunguza vibaka mtaani, si ndio eh? Hivi Dingi, ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi eh?
Mahusiano nilikuwepo nayo shule, nilikuwa nasoma, nilikuwa na mahusiano. Yaani nimeishi kwenye mahusiano
Hivi shule huwa kuna mahusiano pia?
ya shule sekondari tunafanya kiwiziwizi, lakini yani ni mahusiano ambayo yalikuwa majina tu, sikuwahi kuchukulia maanani kwenye mahusiano. Kwa in short, Mahusiano hajawahi kuniumiza.
Lakini tushie kuishi na bebe kabisa.
Ni siku kadhaa, yani muda kadhaa, kwa sababu ilifika sehemu akawa ameondoka shule hivyo.
Okay. Kuna siku mshua ishawahi kupiga biti kuhusu masuala ya wanawake?
Hapana, kwa sababu mimi msho wangu katekista, afu nikiwa maskani, yani ni mtu mmoja ambaye God fear child sana.
Oh yeah.
Kwa hayo mambo hamna.
So sana. Asa mzee wangu, kama mshua ni katekista, kwa nini tusingeimba gospel tu babangu?
Ya gospel nimeimba sana kwaya kanisani.
Sasa tumepindukaje upande wa pili tena?
Mimi nafikiri gospel kanisani ilikuwa ni njia mojawapo ya mimi kunileta huku, ndio maana mpaka sasa nipo huku.
Okay. Hatukutaka kuwa kama wakina Goodluck Gozbert, wakina Boni Mwaitege, wakina Swilo Lwanga, wakina nani wale ambao wanafanya gospel na gospel inawapa pesa kinao, mkaamua uje huku ili ujiite Diamond yo.
Ya, yani mimi naamini huku naweza sana kuliko gospel, ndio maana nimekuja huku.
Yeah. Mshua anajua hizi michongo kama unaimba Bongo Flava, muziki wa dunia.
Ya, anajua na kwa kiasi fulani ananisupport kwa sababu amesikiliza kijana wake nataka nini, ameamua ananisupport, ndio maana mpaka sasa nipo hapa nafanya hivi na wewe. Ingekuwa tofauti asingekubali niwe huku.
Anaitwa katekista nani?
Paulo Manoni.
Yuko pale Bunda baba.
Ewa.
Katekista Paulo Manoni, ongera sana kwa sababu of course njia ambayo unaipita wewe haukujali, umeamua kuthamini kipaji cha mtoto, mwisho wa siku umemruhusu aende akafanye muziki wa dunia, kwa sababu kikubwa ni kuhakikisha mtoto anatengeneza kipato ili aweze kuja kuishi maisha mazuri, na ndio maana umembless na unamuombea. Hongera sana katekista, naamini kuna kila sababu za wazazi kuiga pia mifano hiyo, kwa sababu usimlazimishe mtoto kufanya kile kitu ambacho wewe unataka, kwa sababu pia akifanikiwa haufanikiwi wewe, na akija kuteseka pia kwenye maisha hautoteseka wewe. Kwa hiyo ni bora umruhusu mtoto aishi kwenye ndoto zake ili mwisho wa siku akitusua aje kuishi vizuri, awe na furaha pia kwenye maisha yake baadaye, isije akafeli afika onekana dadi alihusika. Mzee wangu, mwambie wa Tanzania kitu gani ambacho unakitaka kutoka kwao hasa kwenye harakati zako za muziki.
Ya. Kitu kikubwa ambacho mimi nataka kutoka kwenu ndugu zangu ni kusupport kazi zangu kama nilivyoelekeza kwenye mitandao ya kijamii ninapopatikana, Little Diamond, YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Msupport kazi zangu, ushauri wenu nauhitaji sana, maoni yenu na support zenu.
Yeah.
Ya.
Sawa, wewe ni msanii ambaye unachipukia na unafanya muziki. Ulifuatilia show ya Wasafi Tumewasha na Tigo tu ile ya Dodoma eh?
Ndio.
Kuna baada ya Gigy Money alipopanda stage, watu wengi sana wanasema alivua nguo na mwisho wa siku BASATA amemfungia kufanya shughuli yoyote inayohusiana na muziki kwa miezi 6, si ndio? Wewe ile issue umeichukuliaje?
Yani pale sawa ni vyema walivyofanya kwa sababu tunaangalia maadili ya nchi yetu inaruhusu nini na nini kifanyike ili kutovuruga maadili ya nchi yetu. Alafu kingine walishindwa kumuelewa Gigy Money kwa sababu kile kitu pale ile ni sanaa, ile ni design aliyoamua kuidesign yeye na designer wake akaamua kumvisha vile. So sidhani kama kuna jambo baya alifanya pale, labda walishindwa tu kumuelewa, lakini pia kwa BASATA walivyoamua ya kwa sababu wanaenda maadili.
Kwa hiyo hapo kati ya Gigy au BASATA wapi wamezingua?
Hapo sidhani kama kuna mtu aliyezingua. Ya, sidhani kama Wasafi sio kama wamewaonea. Hapo ni kutokuelewana tu ndio maana wameamua kufanya hivyo. Ila wangewape nafasi wasikilize kiundani, wanaweza wakaelewa na wakawaachia, kwa sababu kwa sanaa kutofanya sanaa miezi 6, wengine ndo familia zinategemea pale. Ya, sidhani kama inapendeza.
Oh yeah. Basi asante sana kwa time yako, asante sana kwa kuja. Oh yeah, this time sina nilichokibakiza kabisa. Nilikuwa naye Little Diamond kutoka Tanta Empire yake King Fenya. E bana, mimi naitwa kaka wa taifa, kaka yako First Born wa taifa. Wanasema ukimwona kichaa mjini ujue ana ndugu yake yuko naye town. E bana, this is BM Online TV. Unajua cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele notification, ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za kinyamwezi kabisa kutoka the number one TV na number one show in town. John First, BM Online TV, we out.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.